Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kama unakumbuka jana, taarifa ambayo iliweza kutolewa na Mwakyembe ambaye ni waziri wa tamaduni na michezo, aliweza kutoa taarifa ya kumkamata Dudu Baya ambaye anafahamika kama Godfrey Tumaini maarufu kama Konki Master, baada ya kuendelea kuposti klipu ambazo zilikuwa zinamchafua na kumtukana Ruge Mutahaba ambaye kiukweli tayari alishakufa. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka katika jeshi la polisi ni kwamba limeweza kumshikilia Godfrey Tumaini Dudu Baya Konki Master, ameweza kuwekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi limesema kwamba linafanya uchunguzi na ikiwa litaweza kugundua kwamba Dudu Baya alikuwa anatumia matumizi mabaya ya kimtandao, basi hatua kali zinaweza zikachukuliwa kwa msanii huyo wa Bongo Flava. Sasa baadhi ya watu ambao wameguswa na msiba wa Ruge Mutahaba wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho kimetokea na taarifa ambayo wameweza kuipokea baada ya Dudu Baya kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Nimeweza kujaribu kuchukua maoni tofauti tofauti ya wananchi ambao wameweza kuhudhuria hapa na wao waweze kuniambia kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho jeshi la polisi limeweza kukifanya. Nimekutana na mmoja kati ya mwananchi ambaye kidogo nikataka kujua maoni yake ya taarifa hii hapa ya kitu ambacho jeshi la polisi limeweza kufanya. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Bana, jeshi la polisi limeweza kumkamata Dudu Baya na kumtia nguvuni. Wewe kwa upande wako hii hapa imekaaje?
Na hicho ndio tulikuwa tunakisubiri kumuona mtu huyo anawekwa katika mikono ya usalama, kwa sababu mambo alikuwa anafanya alikuwa anachafua, sio kumchafua Ruge tu, hata taifa. Maanake msiba huu sio wa Ruge peke yake, sio wa watu wa Clouds upande wa Ruge au ndugu zake, ni wa Tanzania nzima. Maanake hata Mheshimiwa Rais ameguswa. Kwa alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anamgusia hadi rais na alikuwa anafanya kitu ambacho sio kizuri. Yaani kifupi alikuwa anatudhalilisha Watanzania wote.
Sasa tunataka kujua kwa upande wako wewe unatamani Dudu Baya jeshi la polisi liweze kumpa adhabu gani?
Bana, kiukweli unajua tabia aliyoifanya Dudu Baya kiukweli sio tabia nzuri, na hata anawaibisha sana wasanii wenzake, maana kitendo alichokifanya sio kizuri mbele ya jamii. Kama serikali naomba ichukue hatua ambayo unaona kwa kweli nikifanya tukio hili naweza likawa ni fundisho kwa watu wengine wote ambao wanaweza kuwa na maneno kama hayo. Hiyo ni kauli mbaya mbele ya jamii. Unawafundisha nini watoto? Unafundisha nini jamii inayokuzunguka wewe? Huyu leo ni msiba umetokea wa huyu, ukitokewa fulani utakuwaje? Maana hiyo sio haki, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Naomba kwa kweli serikali inyooshe mkono wake ili iweze hata kumpatia adhabu ambayo inaweza kuwa ni fundisho.
Bana, hayo ni maoni ya watu ambao wameweza kuhudhuria kwenye msiba huu wa Ruge Mutahaba na kupokea taarifa ambayo imeweza kutoka katika jeshi la polisi la kwamba imemshikilia Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya Konki Master. Mimi na sign out until the next time.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.